Ndugu zetu wa Trans Nzoia, mjambo? Hamjambo tena. Mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo, mwasangalile. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker wetu wa National Assembly, rafiki yangu, my former classmate, Mheshimiwa Kuria, gavana wetu Khaemba, gavana wetu mtarajiwa Chris, mwenyekiti wetu Bwana Magufuli, wabunge wote walio hapa na waheshimiwa wananchi. Leo tuko hapa kwa siku ya kihistoria. Kawaida Mheshimiwa Ruto na sisi tungeketi hapa juu, wananchi wakituzungumzia wakuwa kule chini, lakini tumebadilisha mtindo, na huu mtindo ni kubadilisha maisha ya mwananchi, kwamba the leaders can also humble themselves, sit down there and give the people we lead the podium to speak to us. Hii ni revolution katika nchi yetu, na tunataka kuwaomba ndugu zetu wa Trans Nzoia. Trans Nzoia iko na changamoto zake. Kuna barabara zinatakikana kutengenezwa, maji inatakikana, vyuo vya elimu vinataka kuwa improved, na wale mama wameongea hapa na vijana wote wametueleza changamoto walio nayo, wengine hata wametupa jawabu, na ndivyo Deputy President amekuwa akileta intervention ya Chris Wamalwa to see that he is ready for the job. Ataweza kutatua matatizo tuliyo nayo kabla ingine kufika Nairobi, so that we cooperate and collaborate at the two levels of government as the Constitution Article 96 says. Tunataka kuona hawa vijana wetu ajira yao, Deputy President, ndiyo shida kubwa, na ajira ya vijana wetu sio lazima waweke tai na suit, ni kutengeneza pesa iwe mfukoni, walinde famili zao, watoto waende shule na wao watembee wakijivunia kuwa Wakenya kama Wakenya wengine, kwa sababu wakati huu hawa vijana wetu wengi wao wanavumilia kuwa Wakenya, na tunataka wajivunie kuwa Wakenya. Na serikali yetu ya awamu ya tano tumeketi, tumetafakari, tumechunguza na tumeona tunatoka wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Na sio serikali inaenda, ni serikali ambayo ni ya wananchi wa Kenya na nyinyi ndiyo serikali. We are going to have a government of the people of Kenya where participation at every decision-making level is part of our fair play. Lazima tukuje, tuketi vile tumeketi, na next time tukikuja sio kusikiza tena mama amesema nini mambo ya Kachibora. Sasa Deputy President anakuja kuambia mama yale mambo ulisema tumetekeleza hii na hii na hii. Kwa sababu tuna mikutano mingine, nataka kumalizia kwa kusema hivi, ndugu zetu wa Trans Nzoia, sisi tuliamua kama viongozi wenu, mimi na Musalia, tukaungana na ndugu yetu William Samoei Ruto. It was a positive and conscious. Tumetembea na watu wengine kwa miaka mingi, yale walifanyia hayati Wamalwa mnayajua.
Yale walifanyia Weta hapa mnayajua, yale walifanyia huyu Chris mnayajua, na tukawasukuma mpaka akawa na kiburi, akaanza kusema yeye ni Mluhya kuliko Waluhya. Na leo hii sisi hatutafute serikali kwa sababu ya ukabila, tunatafuta serikali ambayo iko na responsive attitude and is a go-getter for the people of Kenya. Serikali ambayo mtu wa kawaida kama huyu kijana amekimbia hapa kupatia deputy president barua, lazima asikizwe. Mtu wa kawaida kama tumekuwa na kijana kule Kiminini kwa kanisa, akaletea deputy president barua, akamwambia nataka kuanzia biashara ya kuku. Deputy president akasema huyu Faruk next week ataletea huyo kijana kuku 200 aanze biashara yake. Those are practical solutions for real problems. Na hivyo ndivyo tunataka. Kwa hivyo ndugu zetu wa Trans Nzoia, nikimalizia, tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na mtihani. Na huo mtihani ni kuchagua kati ya yule mzee mwenye anasema mkimupa nafasi anataka kuendelea na yale yote Uhuru amekuwa anafanya. Meaning mkimpatia, bei ya mafuta itapanda, bei ya unga itapanda, milolongo kwa petrol stations itaongezeka, usalama utapunguka, bei ya mbolea itapanda, bei ya mbegu itapanda na soko itakosekana. Your Excellency, for Trans Nzoia and other productive counties like Uasin Gishu, Bungoma and others, we must bring back a mandatory off-taker of the cereals that we produce, and that is Cereals Board of Kenya, and give them a mandatory minimum price for the product, so that, as we said yesterday, we have contract farmers. Mkulima akipanda mahindi anajua ako na guaranteed minimum return kwa chakula yake. Na tukifanya hivyo, basoleli basakhulu balimi noli nende mayi mulala atolanja khupa kumurusi khuwenja wakhabili khubela abo nende chisendi. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaomba hii region yote lazima tusimame pamoja, because that is the only way tupigie William Samoei Ruto. Wangapi wana kura ya Bwana Ruto hapa? Tuone kwa mkono. Thank you so much. Ile siasa yetu ya hapa chini tutarudi. Tumesema candidate wa UDA wa governor ni Chris Wamalwa. Candidate wa Ford Kenya wa governor ni Chris Wamalwa. Candidate wa ANC wa governor ni Chris Wamalwa. Candidate wa DP ni Chris Wamalwa. Candidate wa Moses Kuria ni Chris Wamalwa. Ile ingine tutazunguka hapa tuwaambie tukubaliane, but we must never quarrel because of politics. Mheshimiwa Mudavadi, karibu.